Kujali tofauti zao za itikadi za vyama, wameshauriwa kuchagua viongozi wenye maadili,uzalendo na wenye mwelekeo wa kuwahudumia wananchi badala ya kujali maslahi binafsi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu kutoka Iringa.
Wito huo umetolewa na vijana wa kikundi kinachotetea maslahi kwa umma ambao wanafanya ziara katika mikoa mbalimbali kwa lengo la kuwaelimisha vijana wenzao kuzingatia sifa za wagombea wanaowachagua katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu.
Kwa kufanya hivyo, huyo ndio ambaye atakuwa kiongozi ambaye atazingatia ili kuleta maendeleo ya kweli kwa Watanzania wote. Kwa maana kama tunavyojua, maendeleo hayana dini, maendeleo hayana chama, maendeleo hayana kabila, maendeleo hayana ukanda, wala maendeleo hayana tofauti zinginezo kama kipato cha mtu. Hivyo
vijana wanahitaji mtu mwenye dira. Sasa ukimwangalia Dr. Magufuli kwa nafasi alizozishika, kwa wizara mbalimbali alizozisimamia, ni namna gani ameweza kuonyesha ufuatiliaji wake.
Vijana wenyewe wanawaona baadhi ya wagombea kuwa ni mfano wa kuigwa kwa utendaji kazi, huku wengine wakiwavunja moyo kutokana na utendaji usioridhisha.
Anajituma kwa moyo, alafu hana woga wowote kikazi zaidi. Ndio maana nimeamua nilete kadi kwa kumwamini yeye ya kwamba tutafanikiwa kuendesha gurudumu la maendeleo kitanzania kwa pamoja.
Ndio maana mimi kama kijana wa Tanzania nahamasika kumchagua mtendaji huyu kwa sababu naridhika na historia yake ya utendaji na utumishi wa umma.
Wapo wengine walioguswa zaidi na kurudisha kadi za vyama vyao. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.